Ushaanza kuzoeana. Inapendeza zaidi eh?
Unajua ndugu yangu utachukua na pressure.
Ah, wewe ukifanya pressure basi ujue pressure yako muda mrefu unayo, sio kama nimekugea mimi hiyo.
Ndio nini kuingia unakimbia kimbia nini hivi?
Ah, wakati natoka nje muda ule, ninatafuta banda la kuwekea simu chaji. Mpaka kule bondeni kule kwenye chula, nikakuta chula wapo kibao. Chula wanacheza nyimbo za singeli zile. Nakuja. Lolo lile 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 lile. Nakuja, nimakuta kule. Lakini nikamwambia wangu niwekee chaji haraka haraka. Akaniwekea chaji haraka haraka. Dakika 15 kidogo ikaingia asilimia kama 15 ndio nimerudi hapa.
Au kwa la mtoto nje.
Ah, hapana bwana.
Bonge moja la Mungu nzuri sana. Nzuri sana, nzuri sana. We ndio bingwa kutoka na wake za watu, au sio? Nakuuliza, we ndio bingwa kuchukua wake za watu? We ndo hapa ndo kwa mama yako. Ah, tulia, siongei na wewe. Tulia. We bwana mkubwa ni mnafiki sana wewe. Tulia, haya kaa chini. Chini.
Mbona sielewi?
Nisikilize bro. Huyu ni mke wangu. Alafu nakujua very well. Wewe unaitwa Mr. Pop. Una maduka matano ya simu Kariakoo. Na ni mtu mmoja ambaye ni maarufu sana, au sio? Na hii video ambayo nimekurekodi naenda kuisambaza hadi kwako, napajua vizuri na mke wako namjua.
Tafadhali naomba usifikie huko. Tafadhali naomba li jambo tulimalize. Nakuomba usifike huko ndugu yangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Naomba unisikilize bro. Hii video ambayo nimekurekodi nitaiposti kuanzia sasa hivi.
Sawa sawa. Mimi nimekuelewa vizuri, sawa. Mimi binadamu nitakuwa nimekosea, nimekuuzi kweli, naomba nisamehe kwa hilo. Ila naomba ili jambo tulimalize, tusifike mbali. Nipo lazi ili jambo kulimaliza. Nipo lazi kutoa 300,000 ili jambo tulizime kama lilivyo.
Unaniambia nini wewe? Yaani 300,000 juu ya mke wangu, 300,000.
Ah, bosi, ili swali lishakuwa kubwa. Huyu bwana ni mkewe, inawezekana alikuwa anatufuatilia fuatilia nyuma nyuma huko. Toka tulipokuwa tunatoka mpaka tunafikia hapa. Wewe mpe hata 500,000 tu.
Sawa sawa. Mimi nipo tayari kutoa 500,000 cash.
Oh bro, naomba nikwambie kitu kimoja. Hiyo 500,000 nachukua mpaka kufikia kesho jioni. Usiponipa milioni 1, hii video naiposti.
Wewe bosi, hiyo milioni 1 anayoitaka mpe haraka. Mweza kwa shai kuguaga milembe huyo. Asije akaiposti na mimi sura yangu ipo. Nikapata aibu mimi mtaani hapa nikaonekana mikoadi. Fanya hivyo bosi. Umeelewa eh? Oh, oh.
Hivi huoni aibu? Kilichokudanganya kwa yule mwanaume ni nini hasa? Kwa sababu ya weupe wake, kwa sababu mimi mweusi. Naongea na wewe. Eh? Yule ndo mamako mzazi. Yaani unanidanganya kwamba unaenda kwa mamako mzazi, yule ndo mamako mzazi. Eh?
Ah!
Tulia!
Atulie mwenyewe bwana. Kuna mnituliza. Hapa unanituliza tena. Wapi na wapi sasa mambo gani hayo?
Wewe unanituliza mimi?
Na mimi nakutuliza mimi.
Nitakupiga mtama kimo cha mbuzi.
Hi, wewe usijidanganye mwanangu, umejaa kwenye 18 nitakupiga ngumi moja ya sura babu. Hapa mpango ni kwamba kugawana kiasi ambacho kimeingia. Basi, ili niondoke na safari zangu. Mambo mengine bwana zungumzika haya. Kaa naye chini mkeo, zungumzeni aishi.
Au sio eh?
Eh.
Kuona chukulia rais mwanangu.
Wewe unanichukuliaje bwana?
Jaribu kuvaa viatu vyangu bro. Huyu mke wangu afu nampenda kinoma yani.
Kwa mguu gani? Hebu nisikize nikwambie kitu. Hapa wakati huu ni wa kugawana tukipato kilichoingia. Ushaelewa? Tugawane pesa uliyoipata kule. Basi, pasu kwa pasu. Mimi naondoka nikafanya mambo yangu. Mambo mengine yazungumzika haya jamani. Kaa na mtu wako mzungumze yaishe.
Baridi. Chukua hela 200 niachie 300,000.
Ha? Hapo sawa sasa. Hapo muonesha wanaume. Ngoja nikwambie kitu kimoja Kamugisha. Ah, ng'ombe ashindwi na nundu lake. Umeelewa? Ng'ombe ashindwi na nundu lake. Huyu ni mwanamke wako, zungumza naye yaishe. Shemeji. Jilegeze, umeelewa? Jilegeze, kubali kuwa mjinga, mambo yaishe. Usikubali ukakaa nayo kitu rohoni, sawa?
Sasa nimebaki na wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Kwa wanawake ambao nilikuwa nawaamini na kuwaheshimu, nilikuwa nakuheshimu sana wewe mwanamke. Na nilikuwa nakupenda sana sana tena sana. Lakini umeniharibia malengo yangu ya maisha. Sasa basi, naomba ufuate maisha yako. Kuanzia leo mimi na wewe tumeachana. Na hii hela upate hata shilingi 100. Babu.
Lakini mama mimi sio hela.
Pata nini hapa?
Nimekuja kuongea na wewe.
Eti umekuja kuongea na mimi. Wewe si tumemalizana jana au?
Kamugisha, huwezi kuniacha hivi hivi pasipokuwa na sababu ya msingi. Unaniachaje hivi hivi pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, Kamugisha?
Upendo, naomba unisikilize kwa makini. Ya ushindayo moyo kichwa ni vigumu kuyamudu. Japo tabasamu laweza ashiria furaha usoni mwako, ila mengine yatabaki kuwa siri yako. Wewe ni mwanamke ambaye niliamini kuwa ni mke wangu wa maisha. Ni mwanamke ambaye nilikuwekea malengo makubwa. Lakini sio kwa upumbavu ule ambao umeufanya jana, afu leo unakuja hapo unaniambia ujinga, naomba uondoke.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hivi unajua ni kwa sababu gani mahusiano ya watu wengi huvunjika kwa ajili ya kukosa kupeana nafasi ya kujielezea kama hivi hivi? Kamugisha, naomba unipe muda nijielezee please. Kwa nini unafanya hivyo?
Nataka nafasi. Naongea na wewe. Unataka nafasi ya mimi kwamba nisikilize upuuzi wako. Wewe si ulimuona mweupe yule?
Kamugisha, Chumvi unayemchukulia wewe mpumbavu mpumbavu, sio mpumbavu kama unavyofikiria wewe. Chumvi ana akili nyingi sana, anatumia akili zake kuingiza pesa kupitia wapumbavu wapumbavu kama wewe. Unaninyima nafasi mimi ya kujielezea. Kama una kumbukumbu vizuri, jana tulivyokuwa tumekaa ba, unakumbuka ni wa kwanza kunyanyuka ni nani?
Sasa hayo maswali gani wakati unajua kwamba alioanza kunyanyuka pale ni Chumvi?
Nashukuru sana umekumbuka. Na unajua wakati umeondoka wewe kwenda chooni, mimi na Chumvi tuliongea nini?
Mliongea nini?
Mimi na Chumvi tuliongea kuhusu masuala ya kazi. Na kama unavyojua mpenzi wangu, mimi na struggle kutafuta kazi. Aliniambia yule jamaa ana connection na makampuni makubwa makubwa ya kazi, na akaniambia nisije nikakwambia chochote kile kabla hii issue haijakamilika. Na ndio maana nilikuficha nikakwambia naenda kuongea na mama.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya kwa sababu ya huo upuuzi. Ingalia kwa mimi nilitenga siku yangu ya jana kwamba ni enjoy na wewe.
Kamugisha mpenzi wangu, mimi nilikuwa na shida na kazi, ndio maana nikafanya hivyo. Na hii yote ni trick ambayo ameitumia Chumvi, na kinachoniumiza mimi akili, anatumia penzi langu mimi kulisambaratisha kwa ajili ya yeye kujiingizia pesa. Na kama unakumbuka, nikuulize swali la kizushi, wewe na Chumvi hamjapiga hela jana?
Hela tumechukua ndio.
Na hicho ndio kitu ambacho kinaniumiza mimi kila nikikaa nikifikiria kuhusu hiki kitu kilichotokea, ndo naumia na kukosa majibu. Yaani Chumvi anatumia triki zake na akili zake kwa ajili ya kuingiza pesa, anakutumia wewe mpenzi wangu kwa ajili ya kusambaratisha penzi langu kweli?
Chumvi, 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 chumvi. Okay. Okay, sawa, nashukuru nimekuelewa.
Nashukuru kusikia umenielewa. Asante sana mpenzi wangu.
Nani Kamugisha wewe? Vipi ndugu yangu? Umekaa muda wote huo. Bwana mkubwa ananisumbua mimi kwenye simu, ananipigia simu. Oya, mwambie mwanao aje basi, muje na hiyo simu, muje kufuta ushahidi, nitoe hiyo milioni niwapeni milioni, mambo yaishe. Sasa umekaa tu kimya, inakuwaje ndugu yangu? Yaani huu mguu unavyoona huu, niko nakuja kwako. Nakuja kwako lengo tu tufuatane, twende kwa yule bosi, tukamalize mchezo tupate hela.
Kwa mshikaji kakupigia au sio?
Jamaa kanipigia simu tena, naomba tangu asubuhi. Ananipigia simu ananisumbua yeye tu, ananisumbua yeye tu. Kasema jamani, kweli hela mpofu shati. Kwani mwaisai bangu anakata chukua hela.
Kabisa kakupigia.
Kapiga kama mara tatu. Kapiga kama mara tatu.
Ah, kwa hiyo yule bwana nyie mnafahamiana.
Tufahamiane wapi? Si ndio pale kwenye tukio jana? Pale pale kwenye tukio jana hapa ndo nimeonana naye pale pale yani.
Hamfahamiani kabisa. Amekupigiaje simu sasa kama hamfahamiani?
Jana pale pale akanigia namba zake za simu.
Au sio?
Eh.
Hivi wewe mwanangu, kwa nini unanifanya mimi kama mtoto mdogo mzee? Yaani imefikia wakati mimi wewe ndo ni rafiki ambaye nakuamini kwamba tunaweza tukapanga michongo kwenye maisha, ukanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikakukwamua unapokwama, lakini mwisho wa siku unaniletea usinichi, au sio?
Kivipi? Na kwa nini nikusaliti? Wewe ni swaiba yangu, tulibu rafiki na kusaliti kivipi mimi?
Wewe mwanangu hakunikoadia demu wangu wewe. Yaani wewe umekuwa kodi kwa demu wangu, alafu unampelekea yule mshikaji boya boya tu mwanangu, unacheza michezo, nichezee michezo ya kijinga.
Wewe Kamugisha, aliyekwambia kakudanganya. Mimi siwezi kukusaliti wewe. Wewe ni swaiba yangu. Mimi namkwalia shemeji wapi na wapi? Shemeji mimi namkubali, wewe nakukubali. Umenisaidia mambo mangapi? Kwa nini nimkwalie shemeji? Eh, wacha ujinga wako bwana. Tukafanye mpango wa kupata hela bwana.
Oye, acha unafiki. Naongea tena, acha unafiki mwanangu. Acha unafiki. Mimi mtu mbaya ujue. Alafu unaleta masiara kwa mtu wangu ambaye nampenda, nimejenga naye maisha marefu yule. Unaniletea itikadi za kijinga kijinga, au sio? Naomba unisikilize kwa makini. Ishi yote mimi naijua, mpango mzima wote mimi naujua. Sasa hiyo milioni 1 mimi sitaki. Yule jamaa mimi nimesamehe.
Eh?
Toka. Toka.
Wewe Kamugisha usubiri. Unaua urafiki. Unaua urafiki kwa sababu mambo ya kusingizia singiziana, mambo ya kijinga jinga. Ah, okay sawa. Mimi mwenyewe niko tayari urafiki ufe. Niko tayari urafiki ufe. Lakini kwenye hii milioni 1 tunabidi tubaki pale pale. Hela, hela, hela ina nguvu ndugu yangu. Umeelewa? Kwa tukafanya mpango tuchukue milioni, chukua cha kwako na mimi nabaki cha kwangu, tunaua urafiki. Kwani kitu gani? Shilingi ngapi? Kuna baya gani? Urafiki wa ukafa, lakini tubaki kwenye hela.
Au sio mwanangu?
Eh.
Bado unaendekeza ujinga.
Eh.
Nachukulia rahisi. Nakuuliza, unachukulia rahisi?
Yaani na siku
Takutia mbata mimi.
deal close. Nijikanyaga.
Wewe, lete simu hiyo.
Sasa bro,
Hakuna bro wako hapa. Tembea!
Tumefanya kama ulivyosema. Haina pattern wala password hiyo. Vyote hivyo alishavitoa.
Good boy, umefanya kazi nzuri sana.
naitwa Mr. Pop. Una maduka ya simu Kariakoo, maduka matano. Hii video nairekodi naisambaza.
Tafadhali naomba usifikie huko. Tafadhali naomba hili jambo tulimalize. Nakuomba usifike huko ndugu yangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Hii video ndio inaenda kutupelekea kupata pesa milioni 1. Mnanielewa vizuri? Simu hii sio ya kwako bibi Chumvi Nyingi. Wala simu hii sio ya kwako Kibonge Mdudu. Dad, hii sio simu yako.
Hata wewe Tukunya, hii simu sio ya kwako. Je, tunapanga plani gani ili tuweze kupata pesa hii? Jibu hakuna. Lakini kama niliweza kutengeneza plani ya kwanza jinsi gani ya kuipata hii simu, naamini naweza kutengeneza tena plani nyingine ya kuweza kuipata hiyo pesa. Tumesomana? Stand up.
Kaka niambie. Mimi nimefika muda mrefu sana, nipo nje ya nyumba hapo ambayo ulionielekeza hiyo. Nyumba ambayo umenielekeza ndio nipo nje hapa. Hii nyumba ambayo haijaishaisha hii? Kwa hiyo niingie humu ndani sio? Okay. Sawa, haina shida.
Niambie bosi Macheni. Najua unajiuliza kwa nini muda huu niko hapa. Kiufupi ni kwamba huyu bwana mkubwa ambaye mlitaka mkutane leo anaumwa sana. Na mimi ndo amenipa maagizo ya kuja kuonana na wewe hapa.
Oh, okay. Kwa hiyo unataka kuniambia upo kwa niaba yake, sio?
Ndio.
Anyway. Hiyo simu ambayo ina video iko wapi?
Simu ni hii hapa. Lakini ameniambia kwamba nisikupe mpaka unipe mzigo. Yaani nipe nikupe.
Naweza kuiangalia hiyo video?
Okay.
Naomba unisikilize vizuri. Mimi nakujua very well. Una maduka ya simu Kariakoo, maduka matano. Ah? Wewe ndio bingwa wa kutembea na kesi.
Sasa basi, nipe nikupe. Maana kuu ni kwamba nikukabidhi simu wewe, uifute mwenyewe video, then unirudishie mimi simu.
Okay, haina shida, haina shida. Niko tayari kwa hilo, haina shida.
Okay, bye.
Sikia wewe. Nisikilize kwa makini sana. Sawa? Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu. Naitwa Popa Macheni. Hakuna mtoto asiyenijua mjini. Umeelewa? Huo mchezo ambao unaocheza wote naujua. Kwa taarifa yako, hii simu sikurudishi na wala pesa sikupatii. Ngo ngo ngo.
Nisikie.
Kabla ya kuitwa Chumvi Nyingi, nilikuwa naitwa Macha. Macha kulikuwa na fumbo kubwa la mafia. Nadhani ulikuwa hujui kwa nini nilikwenda jela. Umeniona wakati narudi tu. Sijawahi kutapeliwa na mpumbavu, mpuuzi, mtu ambaye hana akili kama wewe.
Sikiliza kwa makini wewe. Huo ni mkwala wa mbu nje ya neti. Haunitishi kwa lolote lile. Mjinga mkubwa ya.
Unajua, laiti kama ningelikuwa mwanamume mwenye roho mbaya zaidi, basi ningekufanyia kitu kibaya katika mjumba huu, alafu nikapiga picha video, nikaposti Instagram, ungezidi kushuka na thamani yako ingezidi kupromoka. Lakini siko hivyo, mimi naangalia sana pesa na sio kukudhalilisha. Unaelewa eh? Leta simu. Leta mzigo.
Zimekamilika, zimekamilika.
Na kupumua uso kwa sababu ya kuondoa fikra mawazo. Nadhani macho yako hayaamini kile ambacho nakiona ndani ya mboni zako. Nataka uanze kuamini kama mimi ni mafia, tena kwenye hela sinaga mchezo. Nakupa angalizo. Nakupa angalizo. Kile kinachoendelea basi kibaki kuwa siri yako na yangu. Tena hii video haipo kwenye simu hii tu, zipo katika simu zaidi ya 4. Nini? Nini? Wewe? Nini? Mbwa? Wewe? Dogi? Nini? Tulia. Tena kila siku nitakapokuwa na shida nitakupigia simu, tukutane na uje na pesa kama hii uliyokuja nayo leo. Na nataka ili jambo liwe siri, nisije nikasikia fyoko sehemu yoyote. Shingo yako itakuwa halali yangu. I swear. Chumba we. Love you so much.
Wewe apita, yenda zako huko basi.
Nenda.
Mpenzi wangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yaani nilijikuta niko kwenye wakati mgumu. Yaani hapa kuna bonge. Yaani kuna mijitu mijitu kama mitatu hivi. Bonge la vipande. Sasa nikajifikiria hapa. Hapa nishapigwa. Lakini sasa kama unavyonijua mchumba wako kwenye masuala ya karate niko vizuri. Ila walichonizidi, mwingine alishika rungu, mwingine kashika panga, mwingine kashika nyundo. Sasa nikaona hapa napigwa, bora tu niwe mpole. Kwa amechukua hela yangu na simu yangu basi.
Pole sana mpenzi wangu kwa kilichokukuta. Lakini hiki kilichokukuta na yote yaliyopita, mimi nina uhakika Chumvi yuko mbele yake. Tena 100%. Chumvi mnayemwona nyinyi hana akili, mtaa mzima huu. Kitongoji chote hicho namuona mpumbavu pumbavu tu. Sijui ni hivi anavyojichetua. Lakini Chumvi ana akili kukuzidi hata wewe. Huu ujinga wake unamwona anavaa masurupwete anajichekesha chekesha ovyo. Anatumia akili zake za kipumbavu pumbavu hizi hizi kukuaminisha wewe kwamba yeye hana akili, lakini yeye ana akili kukuzidi wewe.
Yaani mimi nikajiona naambia nini? Yaani huyu bwege bwege Chumvi unamweka huko. Chumvi huyu bwege afanye nini? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mchongo kautengeneza yeye.
Aswa huo ubwege ubwege wake huo unauona wewe ndio unakufanya mpaka akili zako zinapungua na kumuona yeye bwege, wakati huo yeye ndio anakuona wewe bwege. Kwanza nikuulize swali.
Leo mlikuwa mnadili ya kwenda kuchukua milioni 1 kwa yule jamaa mlemrekodi video. Imefikia wapi?
Hiyo ni kweli, lakini mimi si nimekataa.
Sasa ukatae wewe, unadhani na Chumvi pia ataikataa hela? Wakati triki zote anazozicheza anazicheza kwa ajili ya kuingiza pesa, alafu wewe unakataa. Atatumia kila anachokiweza ili aingize pesa yake ambayo wewe umeikataa.
Kama nakuelewa hivi. Yaani kama nakuelewa.
Ndio ufungue hizo akili zako zilizolala hizo. Baby, Kamugisha.
Israeli. Rafiki yangu Kamugisha, bora ulipokuja. Naumwa rafiki yangu.
Kwa hiyo unaumwa mwanangu, au sio? Ndio unajifanya una meza hizi dawa.
Naumwa baba.
Oya.
Naumwa.
Hilo picha ambalo umelicheza lote. Mimi nadhani sasa hivi master ishakamilika, nataka CD yangu.
CD gani? Misha kwa Joe jamani. Nenda kwa Joe Fijimu kali yako utapata CD, sio mimi jamani. Natoa wapi mimi?
Usinifanye kama mtoto mdogo bro. Naomba hela yangu na simu yangu.
Jamani, mimi naumwa unanifokea na nataka simu na hela yako nimetoa wapi simu yako mimi? Simu si unayo mwenyewe. Hela si za kwako jamani.
Yaani wewe mwanangu rafiki yangu, lakini rafiki yangu sinichi kishenzi mwanangu. Wewe wakunitumia wauni mwanangu, wanakuja kunichukulia simu yangu na hela yangu.
Mimi nikutumia wauni wewe Kamugisha, wewe swaiba wangu wa damu kutumia wauni mimi. Wauni natoa wapi mimi maskini ya Mungu? Mimi naumwa mwenzio mimi.
Wachumvye. Mimi leo ndo nitakuua sasa. Naomba simu yangu bro. Simu yangu na hela yangu naitaka.
Simu gani Kamugisha?
Wewe mwanangu umefikia hatua mwanangu, mimi ni wa faida, mimi nakuamini na naamini kwamba wewe ni rafiki yangu wa kutoka. Oa mwanangu wewe. Wewe wakunitumia wauni mimi?
Kamugisha.
Wakutumia wauni mimi?
Mimi nitumie muuni wapi?
Naomba simu yangu na hela yangu.
Wauni mimi wapi na wapi na wauni mimi jamani?
Oya, hayo maigizo yako siyataki, nitakupiga.
Kamugisha. Maneno yako asikie mniongeza homa.
Naomba unisikilize kwa makini. Umeniletea usinichi kwa demu wangu nikakukataa. Lakini kwa hili sasa naomba simu yangu na hela yangu.
Simu gani Kamugisha? Sasa chukua simu mimi naumwa mwezi.
Sitaki usinichi bwana, naomba simu yangu na hela yangu.
Unafoka na ndevu hizi.
Oya. Bado naleta masiara. Naomba simu yangu na hela yangu.
Mimi naumwa Kamugisha, utaniua.
Chumvi nitakuua.
Yaani sikize basi. Basi nipe simu yako, hata kama una simu nyingine ya kupiga nimpige njomba, nimwambie njomba mimi nauliwa huku njomba we. Kamugisha naliwa mimi njomba we.
Oya. Naomba unisikilize vizuri. Mimi nina roho mbaya hata kuliko malaika wa motoni.
Unaonekana. Unaonekana baba.
Nitakuua Chumvi.
Unaniua baba we. Nikiposi nisike, niache nife nibuiwe mimi, niliwe na wadudu. Kama ndugu zangu na watakuwa wapo, niliwe na wadudu mimi. Mwewe kunguru hata mpaka
Piga kelele pumbavu. Nitakuua. Yaani bado na hapo bado nitakuua. Au sio eh?
Kamugisha, naumwa babangu
Unauma kweli au? Unauma kweli eh?
Umenipiga makalio Kamugisha. Kumbe ulikuwa unatisha. Ulikuwa unatisha.
Boka. Boka kwa WhatsApp. Wow. Deal done.
Dili langu limekwenda kama nilivyolipanga. Kama Michael, kama Michael Jackson. Wow, wow, wow. Jamani. Sasa. Kiukweli nimependa huduma zenu. Chakula kitamu mpaka najilamba.
Umeenjoy?
Nimeenjoy sana.
Basi karibu tena.
Haya, nipe bili, kaniandikie bili yangu nijue.
Ah, sawa.
Ukifanya unashegua, shegu, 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 shegu. Ufanya inama kama unashegua, shegu, shegu. Basi unafanya unashegua, shegu, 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 shegu. Hii ndio bili. Okay. Aya, 53,800. Hii mimi nilijua labda laki huko, 200,000. Kumbe elfu hii hapa tu 53,800. Hebu kaa chini. Kwanza la kwanza ni kutambuana majina. Mimi naitwa Alwatan Chumvi Nyingi, au ukitaka kujua maana nyingine ni kiungo cha mboga. Ila kuna angalizo, ukiweka chumvi nyingi kwenye mboga hiyo inakuwa sasa ni fujo. Wandengereko wanasema ngengela, michumvi ngengela, yani chumvi nyingi. Lakini ukiweka saizi unajilamba kama ilivyojilamba mimi chakula mlichokipika. Sasa nataka nikuachie kazi moja. Kwanza huyu wakala hapa kati hapa, si bado yupo huyu hapa kona?
Eh, anatoa hela.
Nataka nikatoe hela pale. Lakini wewe hakikisha uko makini na hii laptop. Maana hii laptop ina mambo mengi sana. Ina dokumenti hadi za nchi. Ukiachana na hivyo kuna mastakabadhi mengi ya kibiashara. Mimi mwenyewe ni mfanyabiashara. Naweka humu stakabadhi zangu. Unanielewa? Sasa nataka nikuachie wewe uwe kama vile fanya fujo uone wale wana FFU, ulinde. Usitoke hapa. Iangalia kama unavyoangalia mboni ya jicho lako. Umesema 53,800 ndio karatasi lako na usema. Naenda kutoa 300,000. Napotoa 300,000 na kugea 50,000 yako na 300, 53,800 yako nakupa. Lakini itakayobaki tukale bata mimi na wewe. Hapo sasa ndipo tunapobadilisha mahusiano. Yaani unakuwa ni kama my wife to be continuous.